Nimewapa maelekezo TIRDO wafanye addendum kwenye policy yao ili tuanze kufanya investment. Tutoke katika traditional tulivyokuwa na namna TIRDO ilivyoanzishwa, twende sasa kutokana na maeneo ambayo tunayo yako kwenye potential area. Nimewapa maelekezo sasa tuwe na policy ambayo itaweza kutufanya tunaweza kukaribisha wawekezaji na tukafanya nao kazi na biashara. Lakini eneo jingine nikatembelea miradi mbalimbali, nikatembelea jengo la utawala ambalo limechukua muda mrefu sana kwenye kujengwa. Nimewapa maelekezo kwamba tutakaa TIRDO na Wizara ya Viwanda na Biashara kutathmini ule mradi upya kama unafaa kuendelea au kitu gani kifanyike, kwa sababu ni mradi umechukua miaka mingi sana. Lakini pia jingine, mkaribishe watu kuja kutembelea kazi zinazofanyika hapa. Wako vijana wana mambo makubwa sana, na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawasapoti wafanya biashara wadogo na wakubwa ili waweze kufanya biashara na kutimiza yale ndoto zao kwa urahisi zaidi na uweledi. Lakini mwisho nimekuja kutembelea hapa kwa KP, nimeona mapinduzi makubwa sana ya uzalishaji na ubunifu wa magari ya umeme. Kwa kweli sisi Wizara ya Viwanda na Biashara lazima tumpe support. Huyu mtu ametoa zake nyingi sana za mfukoni, kachoka, anahitajika sasa hivi tumpe support kubwa sana, na naielekeza TBS na TIRDO tarehe 28 mwezi huu waje Dodoma ofisini tuje kuzungumza swala namna gani wabunifu wa namna hii wa aina ya kina KP tunaweza tukawasaidia. Mwisho kabisa nitoe rai kwa watumishi kwanza wa Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zilizokuwepo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba tubadilike. Sasa ni kuhakikisha biashara ya nchi hii au taasisi zinazosimamia biashara kwenye nchi hii na viwanda wasiwe wao ni vikwazo wa kufanya biashara au vikwazo wa watu kuanzisha biashara na viwanda, bali wao ndio wawe watu wanaowezesha biashara na viwanda kufanya kuzalishwa kwa wingi sana. Kwa hiyo ni wasihi sana watumishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na taasisi zilizo kwa chini yake kufanya kazi kwa weledi, lakini ni lazima kazi hiyo iwe na utu, na ndio maana tunasema kazi na utu. Lakini kikubwa zaidi tuchape kazi na tubadilike kutoka kwenye business as usual. Sasa tunataka mabadiliko. Mheshimiwa Rais anataka viwanda, anataka biashara, na sisi tumeletwa hapa vijana, hatuwezekani, hatuwezi kukubali kufeli haraka haraka hivi.
Kwanza kabisa tumefurahi sana kupata ugeni wa Katibu Mkuu Balozi Waziri Rajab Salum kutembelea Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO. Amefika, ameona na ametupa maelekezo na hasa ametupa hamasa kubwa, kwa maana mambo mengi tunayafanya, tunalea wabunifu wanafanya shughuli mbalimbali, lakini kama alivyoeleza ni kwamba watu wachache wana taarifa hizo. Basi sisi tutajiongeza kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu shughuli ambazo zinafanyika TIRDO na vijana wetu ambao wanajituma na kuweza kujiajiri wanaweza kuwafahamu na kuwatambua na kutumia huduma zao.